Hapo hapo inatosha. Weka maji mbili tu. Unajua lazima tuseme vitu viwili. Kitu cha kwanza, mila zetu hizi za sijui sana, lakini nafikiri na wenyewe wanazo. Koti la babu, mshenga wa mama,
Mkaja.
Mkaja ndo nini?
Mkaja ndio msema mshenga wa mama mkaja.
Ndo mkaja wa mama. Okay. Sasa mimi natakiwa nipate 10% ya mahari. Unatakiwa ulipe 10%. Nataka kuipisha mapua, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ukifeli wewe na wengine wote wamefeli, sio? Alafu naambiwa asante bila hela. Kweli jamani? Too much. Hii faida ya kufikiri sasa.
Bwana, hongera sana. Jitunze sasa, sio unajua kwa Msigwa kuna dawa. Bila kula dawa tumeacha kupima ilikuwa tarehe ngapi? Huwezi kusema niandikie hapa. Tarehe ngapi tumeacha kupima?
Kabla ya Ramadhani.
Kabla Ramadhani. Ramadhani ilikuwa mwezi wa ngapi? Si wa nne?
Wanne.
Wa nne. Okay, wa nne, wa tano, sita. Ramadhani ilikuwa mwaka jana, mwaka huu?
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Nilipofika mwezi wa tatu na hisi ndo mara mwisho kupima.
Mwisho kupima ilikuwa mwezi wa tatu. Hiyo yote ilikuwa inasoma negative. Kwa hiyo tuseme mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, huu wa saba, sawa? Ni miezi mitano. Huu wa saba leo tarehe 13, sio? Ulishatoa sadaka?
Mwisho leo.
Mwisho leo nini? Mimi ndio sikupimi tena sasa hivi hapo.
Nitoa sadaka.
Wewe kaambia jamaa kama na hela tuwe mahali afu lete hela yangu. Ukiolewa bila kutoa kamishna hiyo, wewe unapambana, unashtuka na majini anakuvamia usiku. Kwa ule ujanja dai. Bwana peleke hela watu bwana. Muhimu sana kumshukuru Mungu bwana, acha joking na nini, lakini unatoa sadaka kwa so nani anepa. So unasema tu niko vizuri, tukamshukuru Mungu. Au na waamini kama Mungu yupo.
Kwa nini siamini? Nimejiumba mwenyewe. Yupo.
Sasa mbona utoe sadaka
Wapi?
msikitini au yani unatia nia kabisa watoto wadogo au wapi unaenda kwa mcholeo umetoa kiasi gani?
Mwisho leo nimekwambia.
Sio 2000?
Ndo nilojalia. Sasa nitoe ambayo watoto wangu sijui wanakula nini, mimi nitoe sadaka hata Mungu aipokee.
Ah, una wazimu ni utoe 2000.
Eh.
Wigi shilingi ngapi? Wigi 2000?
Eh.
Mbona weka wigi zaidi ya 2000? Sadaka ni joking. Yaani unampa mtu 2000 kwa kazi iliyofanyika utoe 2000. Sifanye masiara bwana, watu wanachanganyikiwa kuhusu hili jambo. Mkutana na profesa mmoja ananiambia haiwezekani kabisa. Wazungu walishagundua. Sasa faida yenyewe process yenu maana yake nini sasa? Katoe sadaka angalau hata 20,000. Nataka tafute mtu umpe. Mwenyezi Mungu nakushukuru 20,000. Kama kumpa usije tena hapa kwangu. Usikutoa sadaka 2000. 2000, 2000 nanunua nini ya maisha sasa hivi?
Sijapenda.
Eh?
Nataka nidange ndio nitoe sadaka ya kudanga.
Wateja hamna siku hizi. Sasa hivi ukidanga unadanganya lazima umpime. Kwa Msigwa sasa hivi hakuna mchezo. Da. Lazima upime bwana, tunakupima. Sasa ukifanya hivyo utakosa wateja, sio? Maana mtu atakuwa anasubiri mpaka umpime ndo aje kwako atoe hela, haiwezekani. Lakini serious lazima unaenda kamshukuru Mungu, acha masiara. Katoe sadaka umshukuru Mungu. Hii sio joking, it's serious. Yaani ungekuwa mwingine hapa ungeshapiga rakaa mbili. Sasa rakaa mbili unamshukuru Mungu afu unaenda unatoa nini? Hakuna kitu kizuri kama kusema asante. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Kwa sababu sio ujanja wa mtu, unajua miezi mitano bila kuwa na maambukizi na ile pressure ile ya maambukizi afu haipo miezi mitano alafu usimshukuru Mungu, ilikuwa ni mtu ajabu sana.
Tanipa tu. Hii furaha haisahauliki hata namna gani. Kikaa sio da yule baba yule. Mungu amlipe. T.R.Msigwa. Kuna mama mmoja akaniambia, Msigwa nitakupa mtoto wangu bwana. Yule afadhali yule. Allah, unajua binadamu wana shida sana. Da. Hakuanza kunipa hela, kwanza nitakupa mwanangu. Yote ni Uswahili kutokutoa hela. Naona tu nini?
Nakupa mjukuu wangu.
Tumeshazeeka sasa mpaka mjukuu apatikane. Kinachonifurahisha hapa ni nimefanikiwa kuondoa ile stress ya ugonjwa kwako. Lakini jambo la pili, ukiondoka umeondoka. Sasa mwezi wa 5, Mungu akitupa uhai miezi mingine mitano ndio tutakupima tena. Hapo ndo tunakuwa tumeshaagana sasa. Kilichobaki sasa hivi ni kusalimiana tu. Mambo mzima kile hangaika kwa network ikae sawa. Alafu kamishna hamna. Too much. Lazima ukate. Pap. Alhamdulillah. Simu yangu imeshaanza kuwa na uwezo mdogo sasa hivi. Welete hela tu, hamna positive. Lazima utoe flusi, wanaita Waarabu. Mzee mmoja ya rafiki yangu anabega mshughuliko, yani lazima utoe mshughuliko. Lakini punguza mafuta mnene sana, unajua? Pungua kidogo. Au ndo mzee anataka uwe hivyo hivyo. Lakini pungua. Sasa hivi una kilo ngapi? 70 au 50, 60?
Nimepungua.
Imebaki ngapi?
72.
Pungua. So urefu wako sio mrefu sana. Kilo 70 nyingi. Zilikuwa ngapi? 50.
75.
75. Kwa tano zimeondoka, imebakia 70, sio?
Nimepungua kilo 1.
Ungeshusha tena kilo. Na mimi nawe tena baada ya miezi 6 kama tutabahatika kuwa hai, haya